Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mwaka mzuri sana huu. Mwaka ugawanyiki kwa mbili. Kwao ni mwaka ambao ufanyaji wako wa kazi utapelekea ukote. Na Januari wanasema ngumu, lakini nimeanza nao kwa kishindo. Tayari nina uhakika kutibiwa. Na nina hakika kuwashika mkono wasanii kuja hapa kuwatibu kwa maprofessional daktari. Kwa kwangu mimi ni mwaka wa neema huu. Dalili ya mvua mawingu. Kwa hiyo ni mawingu, maana huu mwaka nitapiga sana hela.
Moja ya vitu ambavyo umevizungumza hapa ni pamoja na Harmonize pia kupunguza masuala ya kutumia shisha, kuvuta vitu ambavyo haviruhusiwi pia.
Daktari amesema hapa sio vizuri.
Unafika vipi kwenye unatumia njia gani hasa kuwaweza kushauri unaweza
Namwambia si rafiki yangu yule. Naambia daktari kasema hii mbaya kwa afya yako, tutakupoteza. Sawa, lakini unatakiwa ufiche nini? Hutaki kuficha. Namwambia tu acha. Nikiona shisha kaweka nazima. Nikiona kavuta nazima. Ndio maamuzi yangu nitakayofanya ili kumhakikishia kwa naye ndugu yangu anapata umri mrefu lakini anakuwa na afya. Hilo ndio kubwa ninalomsisitiza.
na moja ya vitu ambavyo pia katika kuzingatia afya pia ametamani pia kuongeza mtoto mwaka huu, kwa maana mtoto wa kike.
Aoe kwanza, ache na ujuaje.
Hilo kama familia umelijaribu
Aoe, asizaa, yani kuzaa kwa Harmonize ni mtoto wa Kiislamu. Ukizaa hujaoa umezaa mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa, maana anaweza akawa mke wako. Dini yetu, ukizaa nje ya ndoa umezaa mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa ambaye anaweza kuwa mke wako. Sasa nimwambie Harmonize, kama anatamani mtoto aoe, oa. Ukishaoa tamani mtoto, ili ukizaa mtoto awe mtoto wa ndani ya ndoa, mtoto wa halali. Mnachukulia masiara sana nyinyi. Tena siku hizi kuna kauli mmezianzisha, mnasema eti huwezi kuzuia ng'ombe kwenye gunia, mtesti. Acheni hayo maneno. Acheni hayo maneno. Mnamkufa. Oa ndio upate mtoto. Ukipata mtoto sasa hivi maana umepata mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa.
Simu kaka simu.
Yule ni mtoto wa Kiislamu. Je, anatamani kuwa na mtoto wa haramu tena? Sheria ya dini, ukizaa nje mtoto wako akiwa kike unaruhusiwa kumuoa.
Oh.
Kwa hiyo je, nimuulize Harmonize, unatamani kupata mtoto wa nje ya ndoa tena? Tusifurahie kupata watoto wa haramu. Wasanii wengi wana watoto wa haramu. Ninaposema watoto wa haramu ni watoto wa nje ya ndoa, ambao watoto kwa mujibu wa dini ya Kiislamu sio mtoto wako, ni mtoto wa mama. Mwambino ana watoto wangapi?
Wanne.
Watoto wote watoto wa haramu. Kisheria hawarisi chochote wale, ni watoto wa mwanamke.
Mtoto wake.
Harmonize ana watoto wa haramu. Alikiba amejaliwa kuingia kwenye ndoa na watoto wa halali. Alioa Bi Amina wa Kenya, alimuoa Mombasa.
No.
Kwa hiyo amezaa ndani ya ndoa. Mario mtoto wa haramu, kwa sababu amepata mtoto kabla ya kuoa. Jamani, hii ni sheria ya dini, ndio maana nimewataja wasanii wa Waislamu. Wasanii wa Waislamu kisheria ya dini, oa, fata taratibu, kisha pata
Vinavyotakiwa.
watoto.
Okay.
Lakini ukiishi kimjini mjini, sijui dini zingine maelekezo yao yako wapi. Mimi nimezungumza kwa dini yangu.
Lakini inataja ni Abby Chams na wengine ambao wanasema ni Kajala. Mtoto atakazae na nani hasa kama familia?
Atajijua mwenyewe nafsi yake anataka kuzana nani, moyo wake. Lakini mimi ukiniuliza nitamshauri arudi kwa mzee mwenzie Kajala. Kama tayari wanaongea vizuri, wanatembeleana, familia zinajuana hali, kwa nini asitulie pale?
Kajala amekuwa ni mmoja wa watu ambao mnao karibu naye pia, hata wewe mwenyewe.
Ni shemeji yetu, hawezi kuepusha hiyo.
Alireact juzi baada ya kuona
React yeye ana magomvi yake na Stan.
Star.
Wana magomvi yao siku nyingi. Stan aleta ujinga, aliwahi kufanya kitu sicho, ndio maana Kajala hapendi ukaribu na Stan. Tena amechukizwa na Stan, anataka kumtaja mdomoni mwake. Mimi ni shemeji yake. Kajala nimeshaenda nyumbani kwa Harmonize, kaletea supu ya samaki, kaipika yeye. Supu ya samaki. Kaniambia shemeji yangu kula diet. Tamchukiaje?
Sasa
Mungu amjalie wapate katoto kamoja kandani ya ndoa yeye na Harmonize.
kuhusu Abby Chams hilo walipokea vipi?
Sasa amechaza bwana Harmonize anapenda maini bwana. Pale ni project tu. Lakini Harmonize kutoka nani? Sijui.
Anasema watoto kama wale sometimes pia wana akili pia. Kwa hiyo nini
Labda apite, labda kama atapita.
Lakini kwenye mshauri atulie pale
Kwanza hawezi kutulia pale. Yaani kama yeye atakaye atulia hawezi kutulia. Najua ukishaujua ugonjwa wa rafiki yako hawezi kutulia. Labda kama kupita kuweka muhuri sawa. Sio mbaya.
Diamond juzi ametiza anasema anaachia album before Ramadhani, na wewe ukasema leo unakuja na
Nimwambie hiyo ni laana anaitafuta. Huwezi kusema mwezi wa Ramadhani unakuja unaitanguliza album. Ni laana anatafuta. Atapigwa kofi, aache kuchezea Ramadhani. Tena unasema album before Ramadhani, iheshimu Ramadhani, acha ujuaji.
mwezi bado hujafika.
Ndio huwezi kusema natoa album kabla ya Ramadhani.
Toa albamu yako, usihusishe Ramadhani. Ni mwezi mtakatifu tunauheshimu. Tena hii nakupa onyo, naongea. Fanya mambo yako, usihusishe Ramadhani. Mbona sisi tunafanya mambo yetu ya dunia tuhusishi Ramadhani? Ule ni mwezi mtakatifu, mwezi ulioshuka Qur'an. Huwezi kusema natoa album kabla ya Ramadhani. Ah ah. Sema nitatoa album kabla ya mwezi wa tatu.
Oh.
Usihusishe Ramadhani. Tutafanya maandamano tuje tukutoe hapo ulipo. Kwa sababu nyumba unaishi sio ya kwako. Tunaweza kumwambia mwenye nyumba akutoe na akakutoa. Mamlaka tunayo. Hujui naongea mimi kama nani? Mimi ni nani katika nchi hii? Tusichukuliane poa.
Anajenga lakini anasema.
Sasa kujenga mpaka umalize. Je, kujenga nisikilize. Yuko rafiki yangu mmoja Rich Mitindo. Yuko rafiki yangu mwingine anaitwa Rich Maker.
Yeah.
Yuko rafiki yangu mwingine anaitwa Rashidi Rajabu Kindabule. Yuko Kiluvya anajenga.
Wote.
Kwa hiyo akiambiwa watu wanaojenga naye atainuka.
Yeah.
Tunazungumza watu wanaoishi kwenye majumba yao. Ya leo nikisema umeme na uzima na uzima. Leo nikisema ukuta au nauvunja, sihitaji kumpigia mtu simu. Ni mimi hapa. Tuko wachache tunaishi kwenye majumba yetu. Bilioni 1.3. Pigeni makofi kwangu.
Lakini Mwijaku kwenye hili sasa unategemea album ya namna gani? Yaani unasema Zuena yatapita tu tusinani.
Anajua kuimba bwana, ndugu yangu, kuimba anajua. Labda atafute mtu, amtafute Stukizi, acheze na mabiti, mtu amwandikie, afanye collab. Kwa sababu ni sababu yake moja tushamstukia. Siku hizi msanii akifanya vizuri anafanya naye collab. Jay Melody alikuwa anaimba vizuri yule. Kafanya naye collab kampoteza. Sasa hivi Jay Melody anatoa nyimbo bora yake hazifiki. Mario alikuwa na mimi wasanii wa call to action. Mwambie kuomba collab, jua kuna vitu anaweka kwenye mkono wake.
Vitu gani?
Ah, hujui sasa.
Eh?
Ni vitu gani kwa Mwijaku?
We.
Anachukua nyota.
Collab na Rick Ross yenyewe unategemea vipi hapo?
Hawezi kuipata Rick Ross, sio ufikiri ana akili yule. Yule ana akili zake yule.
Tulisikia verse.
Hawezi, verse sio tatizo, she. Mimi naweza nikavesha verse. Kwani mimi kusikiza verse hapa sinaweza kujua ndio yenyewe? Au nikusikilizishe? Alafu nakwambia wewe fulani katambaa. Vipi ndugu yangu?
Ile ni uongo ile.
Ah, wewe nyinyi mlidanganya kwenye ndege nikawaambia. Si niwaambia kwenye ndege. Mkasema Mwijaku una roho mbaya. Wamemtukana kikwapi? Baadaye anadanganya nimeibiwa hela. Ah, muulizeni kesi ya hela imeishia wapi?
Mwijaku, hebu imba ile nyimbo yako ile, inaimbaje ile? Kuna ile umeiweka kwenye Instagram leo.
Ile hit song ipo kwenye EP yangu.
Hebu imbe kidogo.
Au niwekee kabisa msikie
Tupe tu, tupe, imba imba kidogo, imba kidogo, imba kidogo.
Tuwekee. Tuimbie kidogo.
Tuimbie Mwijaku.
Kichaa cha paka. Mnaitikia sina huko. Kichaa cha paka.
Sina.
Sauti sasa. Itikieni mamlaka, mimi ni balozi hapa. Kichaa cha paka.
Sina.
Kichaa cha paka.
Sina.
Kichaa cha paka.
Sina.
Ai. Ai. Mama. Hatari hiyo.
Umo umekana na nani umo?
Ipo hiyo nimemshikisha barobaro chini kwa chini kwa mbali kabisa. Sauti inatembea ya ndugu yangu King Kiba ananungunika. Sina, sina. Hatari.
Unasema umemtaja kama Mwambino sio kwenye nyimbo yako.
Watu wategemea kufunikwa sana mwana.
Mwambino si kibwagizo. Unajua Mwambino ni mtu wa hovyo. Kwa hiyo nilikuwa nataja kibwagizo cha watu wa hovyo. Ni mtu wa hovyo.
Wolper.
Leo siku mtakuwepo pale pale Jualotana.
Yes.
Kwenye maandalizi ya tuzo za comedian, msikose ndugu zanguni. Kwa mara ya kwanza comedian wamefikiwa. Na hapa ndugu zanguni tusipepese macho, tuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kila sekta itafikiwa. Kila sekta. Online mtafikiwa. Niliona waandishi wa habari mlitembea na waziri mkuu pale kwenye maonyesho ya watu wa media, niliona content creator, mlione bado kila sekta kwa serikali ya mama itafikiwa. Comedian zamu yao wanafikiwa.
La mwisho pia, tofauti zako labda na Jackie pia Wolper. Ilionekana umetofautiana.
Sasa mimi si niliwaambia ukweli hawajaachana.
Umeshamaliza?
Kwani mnaona wako wapi? Sio hapo na familia yake wanaishi. That's what I want. Nataka happiness, tuachane uongo kusema tumeachana.
Kuachana.
Kuachana sio sifa. Umeachana wapi wewe? Upepo ule umekapita nao na nyinyi mmeenda. Basi mambo yake ameenda, kila mtu kajua kama Rich Mitindo ametoka China amekuja Bongo, Chinese New Year ameipisha. Na ndio alikuwa anataka mjue.
Kwa nini nakujibu vibaya?
Sasa kawaida yake mtu wake kujibu vibaya kuongea, kuona mtu kajua siri yake. Hata ungekuwa wewe mwanamke ningejua siri yako ungejibu vibaya.
Baba Levo anasema atakufunga vitu vyake ashavipata pia. Kwenye hilo tuelekee kupeleka.
Apeleke simu za watu. Atakufunga. Hivyo wewe swala kunifunga mimi lazima ujipange. Apeleke vitu kwa watu. Kwani ujanja hatujui? Sikazinunua simu kenda nazo kule. Kwani hatujui sisi?
Begi si unataka sababu wewe.
Kanunua simu, hata mimi begi nayo ulionyesha linavyotoka kuchukua begi tukana watu usalama. Ulaya kwenye nchi za wenzetu polisi unaweza kumuita wakaa naye. Achukue simu za watu azipeleke alizotupwa za Musa, ziende kwa familia yake wazipokee, na asipeleke iPhone 14 ni 16.
Umemponza wakazi.
Ah, wakazi hawezi kufungwa, mimi niko nyuma yake. She, you don't trust me.
Basi trust the process.
Kesi nyingi umeshinda.
If you don't trust me, trust the process.
Una edit?
Nimekwambia niko nyuma ya wakazi.
Unapiga.
Uniamini mimi sawa, trust the process basi. Ama sivyo? Na wanasheria 9 nimesoma nao Mzumbe.
Amefeli wapi kwenye hili Baba Levo sasa?
Sasa mtu kashafeli maisha, mtu huwezi kuwa na tabia ya udokozi ukasema utafanikiwa. Moja, nitafutie mtu ambaye ni mdokozi amefanikiwa. Lakini nitafutie watu 9 ambao wametoa fungu la 10 wamefanikiwa. Utamtaja marehemu Reginald Mengi, utamtaja Ruge Mutahaba. Hao ni watu wametoa fungu la 10 wamefanikiwa. Joseph Kusaga anatoa fungu la 10 anafanikiwa. Tajiri ALIKIBA anatoa fungu la 10 anafanikiwa. Huwezi kuwa na kamari na wizi na udokozi ukafanikiwa. Abadili tabia. Anakimbiwa na kila mtu.
Zawadi ya Hamisa kwa Aziz Ki umeiona?
Ipi ya pete?
Na kiatu juu.
Viatu vya mpira.
Acha masiara.
Kiatu juu kapeleka kiatu.
Jamani, jamani.
Kapeleka.
Ndoa tunayo hatuna. Ndoa tunayo hatuna. Atulie. Sema sasa kikubwa msisitize mazoezi. Hilo ndo kubwa, msisitize. Hiyo ndo ndoa, lakini msisitize mazoezi.
Unahofia Aziz Ki atarudi kwenye fomu yake mbovu pia?
Sasa hivi kasharudi, karejea sasa hivi kwenye line. Umeona juzi alivyotupia?
Ulisema una kazi yako ni ku nani wa
Ameniomba radhi Aziz Ki. Kaambia kaka niache, nikaambia nakuacha. Na mimi unajua na engineer tuko vizuri. Kwa hiyo nimemwacha.
Kwa sasa hivi.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.